BMP TV Professional Update.
Habari za wakati huu mtazamaji wetu mpendwa, karibu sana kwenye BMP TV Online, sauti yako ya ukweli kutoka moyo Afrika. Ni mimi bila Pengo Olua. Tunakupongeza na kushukuru kwa kuendelea kutufuatilia kila siku kupitia mitandao yetu ya kijamii. Asante sana kwa uaminifu wenu na endeleeni kutuunga mkono. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mpya mara tu zinapotoka. Ratiba yetu ya matangazo ya habari kutoka hapa BMP TV Online. Tunawaletea taarifa kamili za habari kila siku kwa nyakati zifuatazo. Saa 12 asubuhi kwa majira ya Afrika Mashariki. Hii ni sawa na saa 11 asubuhi kwa majira ya Afrika ya Kati. Saa 4 asubuhi Afrika Mashariki ni saa 3 asubuhi Afrika ya Kati. Saa 8 mchana Afrika Mashariki ni saa 7 mchana Afrika ya Kati. Saa 12 jioni Afrika Mashariki ni saa 11 jioni Afrika ya Kati. Na leo Jumatatu tarehe 27 Oktoba 2025. Na sasa tuende moja kwa moja kwenye muhtasari wa habari za leo. DRC Bukavu. Katika mfululizo wa matukio yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kundi la wanamgambo wanaojiita Wazalendo wa Sud-Kivu limedai kudhibiti maeneo kadhaa muhimu kaskazini mwa jiji la Bukavu, likiwemo eneo la Civanga. Kwa mujibu wa taarifa zinazosambazwa leo Jumatatu, kundi hilo limesema linaendelea na operesheni zake kuelekea Kavumu, ikieleza kuwa linafanya kila jitihada kuzuia wapinzani wao wasisonge mbele. Kunayo na mengineyo, baki nasi ili kupata kile kinachojiri katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo na dunia nzima kwa ujumla. Habari kamili. DRC Bukavu. Katika taarifa mpya iliyotolewa kupitia mitandao ya kijamii, kundi la Wazalendo wa Sud-Kivu limejitokeza likiendelea kujitangaza kama walinzi wa raia wa Bukavu na Goma, likiwataka wananchi wa maeneo hayo kuonyesha mshikamano wa uungaji mkono katika kile wanachokiita harakati za ukombozi. Taarifa yao imesambazwa kwa ujumbe unaoeleza hali ya vita, wakidai kwamba wapiganaji wao sasa wanaonekana kwenye barabara kuu inayoelekea Bukavu, wakisisitiza kuwa wanadhibiti eneo la Civanga kwa kiwango cha juu kabisa. Wazalendo hao wamedai pia kuwa wako hatua chache tu kufika Kavumu, eneo lenye uwanja wa ndege muhimu kistratejia kwa mkoa wa Sud-Kivu. Msemaji wa kundi hilo anayejulikana kwa jina la Jenerali Simba za Milimani amesema kwamba wapiganaji hao wamefanikiwa kuzuia maadui wa nchi wasisonge mbele na kwamba mapambano yataendelea mpaka pale utulivu kamili utakapopatikana. Taarifa hiyo imeendelea kueleza kwamba wanachama wa kundi hilo hawana hofu ya mapigano, wakisema kuwa mawazo yao yote yako kwa watu wa Bukavu na Goma.
Hapa tunaendelea kabisa kwa kugomboa uwanja wa ndege wa Kavumu, kugomboa mji wa Bukavu, fasi zozote zile. Majeshi haya yote unayoyaona. Oui.
Amani leo.
Hapa ni Civanga, hapa ni Civanga. Naona namna gani majeshi yanakuja kwa wingi, naenda kufanya ramforo ili tukamate Kavumu, Bukavu, nafasi zote. Angalia namna gani mambo yanaendelea na wanajeshi wanapita kwa wingi sana. Hata kamanda mkubwa yeye mwenyewe anasema, angalia, kamanda anasema inabidi kuchukua mji wa Kavumu, mji wa Kavumu.
Na mimi General Simba za Milimani nikiwemo. Kavumu kabisa inabidi ichukuliwe na mji mkuu wa Bukavu, na wale maadui watatukimbia, watajua mambo namna gani inafanyika.
Komanda secteur Bonheur Ngongolo.
Na kwamba lengo lao ni kuwakomboa wananchi kutoka mikononi mwa maadui wa taifa. Hata hivyo, hadi sasa hakuna tamko rasmi lililotolewa na jeshi la kitaifa la FARDC wala serikali ya Kivu Kusini kuhusu madai haya mapya ya kundi hilo. Vyanzo vya kiusalama vimeeleza kuwa operesheni za kijeshi bado zinaendelea katika maeneo kadhaa ya mpakani na juhudi za kurejesha amani zitachukuliwa kwa umakini mkubwa. Kwa upande mwingine, mashirika ya kiraia yameonya juu ya ongezeko la taharuki na uwezekano wa tahadhari kwa raia, hasa kutokana na mivutano kati ya makundi yenye silaha na wanajeshi wa serikali. Mashirika hayo yamehimiza serikali kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha usalama wa wakazi wa Bukavu na Goma na maeneo jirani. Aidha, ujumbe wa WAZALENDO wa SUD-KIVU umetangaza kuwa wako live kupitia ukurasa wa Facebook, wakitoa nafasi kwa wananchi kuuliza maswali na kupata taarifa zaidi ya moja kwa moja kuhusu matukio ya kivita yanayoendelea mashariki mwa taifa hilo. Wakati taarifa hizi zikiendelea kusambaa, mamlaka za eneo la SUD-KIVU zinawataka wananchi kudumisha utulivu, kuepuka taarifa zisizo na uthibitisho na kushirikiana na vyombo vya usalama kwa kutoa taarifa sahihi kuhusu harakati zozote za kijeshi au vikundi visivyo rasmi. Wito umetolewa pia kwa pande zote zinazohusika kwenye mgogoro huo kutumia njia za mazungumzo na majadiliano ili kuepusha madhara kwa raia na kuimarisha amani ya kudumu katika eneo la Kivu ya Kusini na Kivu Kaskazini. Ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online, tunahitimisha taarifa yetu ya habari kutoka katika jiji la Bukavu. Kwa sasa hali katika maeneo ya Civanga, Kavumu na barabara kuu ya kuelekea Bukavu inaendelea kufuatiliwa kwa karibu na vyombo vya habari, mashirika ya kimataifa na jeshi la kitaifa la FARDC. Wananchi wanaombwa kuwa watulivu, kuepuka kujiingiza kwenye migogoro na kuendelea kutoa ushirikiano kwa mamlaka husika. Hii ni taarifa rasmi ya habari kutoka BMP TV Online, tukikuletea matukio, uchambuzi na sauti za wananchi moja kwa moja kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hivi ndivyo tunafunga ukurasa wetu wa habari kutoka hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata update zetu zenye uhakika zenye kuaminika zaidi. Kwa niaba ya timu nzima utayarishaji, ni mimi Bila Pengulwa. Tukutane majira ya saa 12 jioni majira ya Afrika Mashariki.
BMP TV Professional Update.